Poa kabisa bosi.
Bwana, uko poa?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana, hongera sana kwanza kwa kutufaidisha na Bugana. Of course imetoboa sana. Nimeona kwenye jukwaa.
Asante sana sana.
Watu wanabomoa sana.
Asante sana, asante.
So far ile project ilikuwa ni ya muda mrefu au kwa sababu tu wewe usanii wako kama uingie na urudi hivyo na Nandy?
Hapana, ni project ya muda mrefu ambayo ilikuwa imeshafanyika. Yeah, so tukaona muda huu ni muda rasmi kutoka, na nashukuru Mungu mapokezi yamekuwa mazuri sana mno. Kama ambavyo tulitaraji ama zaidi ya tulivyotarajia. Yeah.
Okay. So far tuzungumzie kwanza kwa mtazamo wako. Sasa hivi kumekuwa na tendency kwamba vitu kiki sana. Yaani kila mmoja akitoa kitu lazima abusti kwa kitu fulani hivi, na hata ngoma yenu pia watu wengi walikuwa wanahusisha kwamba huenda mkawa mmerudiana kwenye mahusiano. Hii imekaje kwako?
Hapana, mimi sifanyi mziki wa kiki wala unavyoona, kama ukiona ni real life yangu, ama umeona kwa mfano tumefanya wimbo Bugana, tulikuwa tunashiriki pamoja, tunafanya video pamoja, tusipost picha ya pamoja, tunaenda kufuatilia video pamoja, tunaenda kwenye interview. Hakukuwa na ubaya kupost vitu pamoja, tumeenda kufanya media tour Kenya. Tulikuwa na haja ya kwenda pamoja. So ni kama tu ambavyo labda nimefanya collab na Roma, nilifanya naye interview za pamoja. Yeah, ilikuwa ni katika kupush kazi na tulikuwa tuko pamoja muda mrefu kwa sababu ya kuipush kazi yetu, sio kwa sababu ya kiki au kitu kingine. Na hata ukiniona niko kwenye mahusiano na mtu, ni mahusiano kwa sababu nampenda yule mtu, sio kwa sababu ya kiki wala kitu kingine. Yeah.
Okay, so far kuna collab hapa tuliona account ya Godzilla ili tweet pale kwamba kuna collab yako na Zila. Unaweza kuelezea je ikoje na pengine ulifanya muda gani? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba bwana Billnass na Zila kama hazihivi hivi yani kutokana na sauti zenu pengine mfanano.
Hapana, mimi na Godzilla, he was my brother, rest in peace, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Tulikuwa tuko poa kabisa, watu wake wa karibu wanafahamu hivyo, alikuwa na familia, alikuwa na mpenzi. Kwa hiyo uliza, hao ndio watu wa muhimu ambao wanajua hatukuwa na tofauti. So collab yetu tulifanya enzi ya uhai wake na ilikuwa itoke, kwa bahati mbaya haikuwa imetoka, na hatukuwa tuna plan tu kufanya ngoma moja, tulikuwa tufanye ngoma nyingi. Ile ilikuwa ni ya kwenye album yake, na mimi pia nilikuwa na maombi ya kufanya naye ya kwangu mimi, na ambayo yote yalikuwa tumekubaliana kwamba na tumeanza na ile ingetoka na mimi nilikuwa tufanye. Kwa hiyo kulikuwa na plans nyingi, lakini Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kazi ambayo pia production ilikuwa ni ya kwake mwenyewe, aliproduce beat na aliproduce beats nyingi, nikachagua hiyo moja ambayo tukaifanya. Kwa aliproduce beats nyingi, alikuwa na muda mzuri wa studio, nilishirikiana naye, fanya hiki, toa hiki, weka hiki, fanya hiki. So ni project ambayo ni nzuri na ipo, yeah. So I think muda wote inaweza kutoka kwa sababu watu ambao wameachiwa usimamizi wa kazi, kwa sababu ile ni mali yake 100%. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaisimamia na nini, na ikifika muda rasmi itatoka.
Hivi kwa mtazamo wako ni hizi beef za wasanii zinasisimua sanaa zaidi au zinakuza muziki wao tu pengine zinashusha kabisa? Tofauti unaona huyu na nani ana tofauti, huyu na nani hivi.
Beef zinatofautiana, na beef zipo za aina nyingi. Yeah. Hii mwanangu, hii ndo unyama wenyewe, unyama kabisa, ni hata kitu fanane. Umeelewa? Kwa hiyo beef zinatofautiana. Kuna beef zenye ambazo zinaleta competition, zinafanya watu wasilale, wapambane, watoe hiki, watoe hiki kibiashara, lakini kuna beef zinaenda mbali, zinasababisha maafa kwa watu wengine. Isingekuwa mambo ya beef, labda leo tungekuwa na Tupac, leo tungekuwa labda na Biggie, umeelewa? Kwa hiyo beef za namna hiyo wakati mwingine zinaongeza mapato kimauzo na nini, lakini watu wanapoteza uhai wao na nini. So beef zikienda extra miles au zikienda mbali zaidi, wakati mwingine zina madhara makubwa kuliko ile faida. Kwa hiyo unaangalia athari na faida, na mara zote beef lazima haziwezi pande zote kushinda, ila zinasaidia game kuchangamka, zinasaidia competition, zinasaidia watu, mtu kutolala, ni unawaza kwamba nifanye kitu kipi niwe bora zaidi ya mwenzangu, na mwenzangu naye anawaza afanye kitu kipi awe bora zaidi yangu. Kwa hiyo ikiwa kibiashara na ikiwa sio kiuadui, sio kichuki, sio kupelekea kupoteza uhai ama kuathiri maisha ya watu wengine, ni nzuri kibiashara. Competition zipo hata kwenye makampuni ya mitandao ya simu, zipo kwenye hata nyinyi blogs hizi zina competition, yeah.
Okay, unavyoona labda mtu anakuchana na kupitia kwenye ngoma yake, wewe unafeeliaje? Iwe ni negative au positive?
Kwanza dunia ina watu I think almost bilioni 7. Dunia ina wasanii wengi sana. So mtu anapoamua kama mshairi katika ushairi wake kuliona jina, kuna vitu ukiacha watu bilioni 7, kuna vitu vingi sana kwenye dunia unaweza ukavizungumzia kwenye muziki. So ukiona mtu ameniona kama ni content ama ni kitu cha kuweka kwenye nyimbo yake, I think ni naona niko on safe side zaidi, kwa sababu kama mimi simzungumzia au simweke kwenye nyimbo yangu, it means mimi ni biashara kuliko yeye, kwa sababu kwenye biashara yake ameona mimi napaswa kuhusika katika dakika zake tatu zitakazopigwa redioni, jina langu litasikika ama kitu kinachonihusu kitasikika, lakini kwenye dakika zangu mimi nitadili na kitu changu, so napata nafasi ya kusikika kwenye kazi yake na kwenye kazi yangu bado nasikika vile vile. Kwa hiyo mtu anapoamua kunizungumzia au anapoamua kuleka jina langu kwenye kazi yake ya sanaa, naona mimi nimekuwa biashara kubwa kuweza kuisaidia biashara ya mtu mwingine kuuzika ama kupata nafasi ama kupata mwanya, kwa sababu mimi sijafikiria kuweka jina la mtu au kumweka mtu kwenye wimbo wangu, na kama nikiweka ni kitu ambacho kina mahusiano na maisha yangu. Yeah.
Yes, sir. Okay, niliona kwa sababu naye alikupitia afu na tweet afu kafuta tena tweet. Kwamba kama ilikugusa afu ukapotezea ukafuta. Pengine ndio maana nimeuliza hivi. Na ulijutia pengine kufanya vile kama kumclash afu baadaye ukaja kutoa tena ile tweet?
Nigundua kwamba tweet yangu ni nzito kuliko wimbo wenyewe, sababu sidhani kama wimbo unaukumbuka hata hadi leo. So nikagundua kutupa mawe juu ya mayai ni kosa kubwa sana. Kwani utumie nguvu kubwa sana kulibeba karatasi. Umeelewa? Kwa niliona tu kwamba tweet yangu ni kubwa kuliko wimbo wake. Hakukuwa na haja tena kuiweka tweet yangu, sababu ile tweet ingeenda kuliko nyimbo yake. Yeah, na kama unavyoona nahisi ni kati, sidhani kama hiyo ngoma ilifika popote. Yeah. Lakini pia hata ingeenda, yeah, mama, jina langu lipo mle mzee, na nahisi sio mara moja kwake yeye kunitaja kwenye nyimbo zake. Ilitokea pia kuna nyimbo hapo awali alinitaja. Yeah.
Okay.
So ukiona mtu anakutaja kwenye nyimbo, wakati mimi siwezi kumtaja hata kwenye message ya, au kumtaja hata kwenye simu nini, wakati nataja majina 10 labda nazungumza na mtu, sidhani kama jina yake naweza nikalikumbuka. So it means, lakini anapoandika mashairi yake analiona jina langu. Yeah man, mimi ni biashara, ni deal kubwa kwake. Yeah.
Yeah, okay. So wewe kwenye masuala ya kisiasa yani hauonekani kama uko active sana upande huo, lakini pia tumeona Nandy ambaye ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, yeye kamwimbia Rais Magufuli. Hivyo wewe unavyoona mitazamo kama ile, kwa nini labda kwanza ujiingize sana huko tofauti na wasanii wengine labda hivyo?
Mimi kuhusiana na politics nafuatilia kwa sababu ni mfumo wa maisha upo kila siku, na lazima nijue nchi yangu inaendaje, na wanasiasa ndio viongozi wetu, tunateua wabunge ni wanasiasa hao, umeelewa, na tunateua kutokana na politics na kila kitu. Tunaongozwa na rais ambao pia ni mwanasiasa pia, umeelewa. Mfumo wa serikali unaendeshwa na wanasiasa. Kwa hiyo huwa nafuatilia kwa sababu ni mfumo wa nchi na lazima nijue mustakabali mzima wa taifa langu. Lakini inapokuja kwenye hisia zangu binafsi labda kuziweka wazi, ni kama vile ambavyo nakuwa na upenzi wa timu fulani ya mpira na nini nini. So kwa mfano kama swala la Nandy labda kumuimbia Mheshimiwa Rais, mimi sikulichukulia kisiasa zaidi, kwa sababu niliona ni swala la kutoa pongezi. Sisi kama wasanii huwa tuna portray picha ya unaimba kitu, ndio maana nasema sisi ni kioo cha jamii, tunaimba kitu ambacho kina reflect jamii husika. So kama kuna mazuri na mema ambayo Mheshimiwa Rais ameyatenda na msanii mwingine, sio tu Nandy, niliona pia Harmonize alifanya, na naona pia kwenye wimbo mpya wa Diamond kuna jina la mheshimiwa. So na kuna wasanii wengine pia nilisikia wamefanya nini. So wanapo mpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na kwa maono yao kama wasanii, ni kitu kizuri. Sio kila siku tuwe katika labda level ya kubeza ama kukosoa. Yanapofanyika mazuri tuseme, kwa sababu mazuri mengine yanarahisisha pia kazi zetu sisi. Kwa mfano swala la shirika letu la ndege na nini, sisi ni kati ya watu ambao pia tunasafiri sana kutokana na kazi yetu. Umeona kuna reli inatengenezwa, hospitali, umeelewa, sisi ni wanadamu. Kwa kuna vitu vingine mtu kama anaviona na anaviweka kwenye mziki na nini, mimi sichukulii kama ni swala la politics zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na mtu ameona kuviweka kwenye mashairi yake ama kuweka kama kumbukumbu. So sichukulii kama politics. Kwa hiyo hata siku ukisikia mimi labda nimefanya wimbo ama nimempongeza rais, ni katika kuona kuna bora. Ikitokea mabaya tunakosoa, yakitokea mazuri tunasifia. Na kusifia ni kuonesha, kwa sababu pia tunavyotangaza mazuri ya nchi yetu ama tunavyotangaza mazuri ya rais wetu, ni kuendelea kutangaza utaifa wetu hata kwa mataifa ya mbali na sisi. Na unapoinadi nyumba yako unamfanya jirani pia atamani kuona ndani kwako kuna nini, mbona kumekuwa bora, yale mazuri ya ndani kwako, kwa sababu sauti zetu za muziki na nini zinafika mbali zaidi. Kwa hiyo ukiongea mazuri ya nchi Yanafika mbali, na ukiongea mabaya pia yanafika mbali, na ambayo hayakubomoi ule mlengo mbaya unaweza ukaathiri hadi wewe pia moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye vitu vizuri tukisifia ama watu wakisifia, sichukulii sana kama politics. Sijui, lakini kwa muono wangu mimi sichukulii sana kisiasa, hususan mtu anapozungumzia yale mambo ambayo yamefanyika na yanaonekana hata kwa macho, umeona. Kwa hiyo mimi naichukulia tu kama ni swala la utaifa na kuhimiza uzalendo zaidi. Yeah.
Okay. Harmonize alihojiwa nakumbuka na XXL akasema kwamba tofauti za hizi media za kibiashara au tofauti zao za kibiashara zinasababisha nyoa wasanii au mziki wetu unashuka sana. Yaani wewe kuna media nyingine haziwezi kukuhoji.
Yeah, ni swala ambalo liko wazi. Yeah, kunapokuwa na conflict katika namna yote, hata nyumba baba na mama wakigombana, kuna pande zinaathirika ambao unakuta ni watoto ama unaelewa. Yeah. Kwa hiyo washirika wengine labda huyu shemeji huyu nani, kuna vitu vinakuwa, kunapokuwa na msuguano sehemu popote, hata vyuma vikisuguana, kuna sehemu panachunika. Kwa hiyo athari lazima zitokee, na athari mbaya zaidi ambapo media zikiwa kwenye competition zao za kibiashara inaenda kweli moja kwa moja kwa wasanii, hususan wasanii wapya wachanga na hata wasanii ambao tupo kwenye soko na mzunguko wetu unaendelea kila siku, lakini kuna haja siku hizi kuna unatakiwa utoe nyimbo exclusive, unawaza nikitoa huku huku haito itaonekana sijatenda usawa. Kuna majukwaa mbalimbali ambayo zote ni platform za kimuziki, na huyu anaweza akanichukua nikaenda naye kwenye show Dodoma, lakini nikaona kwa nini Iringa nisiende kwenye show ya huyu, au kwa nini da, lakini picha ambayo inaonekana hata jamii imemeza hivyo kwamba sasa mbona huyu yupo huku BILLNASS inaonekana we au na so inabidi lifike mahali tuwe tunavichukulia vitu kama ni mchakato wa kibiashara, kama ambavyo yapo makampuni ya soda, makampuni ya simu, umeona. Hayakatazi kwamba ukinunua line ya mtandao huu usinunue line ya mtandao huu. Yeah, kwa hiyo inapopatikana fursa na riziki pia, kama mimi nimepata riziki upande huu na nimepata riziki upande huu amenikumbuka, au unapopata interview kwenye chombo hiki cha habari na chombo hiki, kwa sababu mimi bado naendelea kutoa muziki, naweza nikatoa exclusive leo, labda nikawapa exclusive leo Radio A, kesho nikawapa Radio B, kesho kutwa Radio C, au nikawapa exclusive kwa moja, yani ni mgawanyo tu wa majukumu na mgawanyo tu wa kazi.
Okay, tumalize. Uko active sana kwenye mpira rafiki yangu. Yeah, vipi Zahera kutimuliwa, una chochote cha kuongea?
Hilo naomba tuizungumzie siku nyingine, lakini naipenda Yanga, nitaendelea kuipenda Yanga so.